Wengine wasumbufu kweli.
Dada, nikuchekeshe. Ile simu ilionitoa mbio mbio ile. Dada, hakuna lolote. Na wala kuja hajaja. Sijakuta hela wala mtu akuja.
Basi na mimi nikatoka pale. Nikaenda moja kwa moja kwa yule mganga. Nilipofika huko saa ngapi nimkuta amelala. Anakoroma kama anakata roho.
Hana wateja.
Watoke wapi? Mteja sando mimi nimefika. Nilivyomwamsha akaniambia ondoka, sitaki hela yako.
Hajapokea.
Kakata kata kata.
Huyu mganga wa design gani anayekata milioni 1?
Ndo nilipochoka.
Kwa usawa huu.
Ndo nilipochoka akaniambia toka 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 na hela yako. Sitaki hata shilingi ya mtu.
Kakufukuza.
Kanifukuza. Na kilichonishangaza zaidi, kaniambia eti mimi nimempelekea wachawi. Eti kuna kibibi kimemfuata kikamchimba biti. Sasa mimi kibibi nikajiuliza, kibibi gani mimi ninachokijua maskini ya Mungu? Sina hata mbibi ninayemjua, yeye ananiambia mimi nimempelekea mbibi. Kanitoa, toka, sitaki hela yako. Bora nikusanye 100 100 nipate 1000 kuliko kukusanya hela ya pamoja yenye matatizo. Nikaondoka nikarudi na hiyo hela.
Sasa nimepata picha. Huyo kafatwa na wachawi. Wale waliomfanya yule mtoto vile. Itakuwa ndo hao hao wameenda kumtisha yule mganga ili wasikusaidie ili tatizo. Nisikilize dadangu. Kuna kitu nakifikiria. Kuna kitu nakifikiria. Nitakusaidia.
Unasema?
Nitakusaidia.
Karibu sana mama.
Asante sana mchungaji. Nashukuru mchungaji, na tatizo kubwa sana limenileta hapa. Mwanangu alifariki majuzi kati hapa, alikufa ghafla tu.
Aise, pole sana mama.
Asante. Kikubwa zaidi, tumemchukua pale hospitali ya Amana, tumemrudisha nyumbani, tumemwandaa kwa ajili ya watu kumuaga, tumemuaga, tumemaliza. Lakini mchungaji, siamini, watu wamebeba jeneza kwenda kuzika.
Ndio.
Matokeo yake jeneza jepesi, ikabidi walishushe kuangalia ndani, maiti haipo. Maiti haipo. Na sijui alitokaje, kwa sababu tukiangalia wote tulikuwepo. Je, kama katoka katokaje? Ndo hapo tuliposhangaa mpaka leo.
Jesus Christ. Mama, hamna kitu ndani.
Yaani maiti haipo.
Kwanza mama, nikupe pole.
Asante.
Pole sana kwa hayo matatizo, lakini pia nipende kukutia moyo. Na pia nikushukuru kwa kuwa umechagua upande sahihi. Kwa Mungu mama hakuna kinachoshindikana. Kwa Mungu wa Elia, kwa Mungu wa Yakobo hakuna kilichokuwa kikuu cha kumshinda Mungu wetu wa mbinguni. Lakini mama, kuna vitu ambavyo ningependa nikuulize. Historia ya ugonjwa wa huyo mtoto ilikuwaje?
Mchungaji, hajaumwa hata kidogo. Mwanangu hajaumwa, ni ghafla tu. Ni ghafla. Sio kwamba hata mimi naona bora tu angeumwa akafa nikajua ameenda kupumzika, lakini hajaumwa. Hajaumwa mchungaji.
Hey. Haki ya Mungu. Mama, ninachokiona naona kuna haja ya maombi na maombezi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuweze kwenda nyumbani kwako kwa ajili ya kufanya maombi. Naamini kwa Mungu hakuna linaloshindikana.
Asante. Asante.
Sawa sawa. Basi mama, ngoja nijiandae kwa ajili ya kwenda kufanya maombi.
Afadhali. Afadhali mchungaji. Nitashukuru sana.
Haya mama.
Asante sana mchungaji.
Uwe na amani mtumishi.
Aya, nakusubiri.
Mama, kwanza nikupe pole.
Asante sana mwanangu.
Pole sana, pole sana, lakini wakati mwingine Mungu aruhusu mambo ya kukute ili mradi apate kujitukuza.
Ni kweli.
Wakati mwingine Mungu kupa mitihani ili mradi na wewe upate nafasi ya kumkumbuka na kumtumikia katika kweli. Pole sana. Ningependa kufahamu, kwa hiyo hilo jeneza mpaka sasa hivi liko wapi?
Liko kwa babangu.
Jesus Christ. Kwa hiyo jeneza mlioliandaa kwa ajili ya mwili mpaka leo halijafukiwa.
Halijafukiwa kwa sababu kwanza mimi nilikuwa nalala nalo hapa ndani. Nikawa naogopa hata usingizi sipati.
Jesus.
Ndipo babangu akasema ngoja mimi nichukue lije likae huku kwangu.
Pole sana.
Asante.
Pole sana mama, lakini Mungu wetu sisi ni Mungu mwenye nguvu.
Kweli.
Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye hashindwi na jambo lolote kwenye maisha yetu ya kawaida. Hata ukisoma katika Wakorinto wa pili mstari wa 9 mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, na hata mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu yafata miaka 12 alivyosikia habari za Yesu mwana wa Mungu akajipa moyo, akasema mimi nitaenda nitagusa vazi lake tu, nina imani nitapokea uponyaji. Yule binti aliyekuwa akitokwa na damu miaka yote akaenda kwenye wanafunzi, akawa anajipa imani, sina uwezo wa kuongea naye, mimi ni mtu mwenye dhambi, lakini nikigusa vazi lake na imani nitapokea uponyaji. Basi kisa kile kikaenda, binti alivyofika akamgusa mwana wa Mungu, ni kweli akapokea uponyaji. Na Mungu alivyokuwa na nguvu, Yesu akajua mko wengi, lakini kuna mtu mmoja amenigusa. Wanafunzi wake wanashangaa, Bwana, twawezaje kujua mtu aliyekugusa na wakati tuko watu wengi hapa? Akasema, Roho wa Mungu ameniambia, nguvu yangu imenipungukia. Kwa hiyo mama, haijalishi unateseka kwa muda gani, haijalishi unapitia magumu ya aina gani, Mungu akiamua kutenda, anatenda katika mazingira yoyote. Sawa mama? Kinachotakiwa ni kukubali na kumkubali Yesu kama Mungu na Mwokozi wa maisha yako, basi hata yeye ataenda kutenda pamoja na wewe. Ataenda kukuondoa hii simanzi uliokuwa nayo. Ataenda kutibu huzuni unaokutesa. Amina mama.
Amina.
Mama, kabla ya kukuombea nikuulize, kwa sababu nikikuombea bila kumpokea Yesu Kristo tutakuwa tunafanya michezo ya kubeti. Nitakuombea leo, nitaondoka, lakini kwa sababu nafsi yako haijamkubali mwana wa Mungu, basi ya matatizo yanaweza yakarudi. Uko tayari kumpokea Yesu Kristo kama Mungu na Mwokozi wa maisha yako?
Niko tayari.
Uko tayari? Basi mama, nitaomba nikuombee, lakini pia nitaomba kwa ajili ya nyumba, nitaomba kwa ajili ya maeneo haya, nitaomba kwa ajili ya hii nyumba na madhabahu zote za Ibilisi zipate kuangamia. Sawa mama?
Sawa.
Oh, asante sana. Utarudia maneno yangu kisha nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Tizama mfalme wa uzima, Mungu aliyeketi mahali pa juu palipoinuka, amekukiri na kukupokea kama wewe ni Bwana na Mungu wa Mwokozi wako. E Bwana Yesu, nakuomba ukamtie nguvu. Mama, rudia maneno yangu. Sema, he Bwana Yesu, ninakuhitaji.
Ee Bwana Yesu, ninakuhitaji.
Ninakuhitaji Bwana.
Ninakuhitaji Bwana.
Ninajua katika kunena, katika kutenda, katika kufikiri nimekukosea sana Bwana Yesu, lakini ninakuomba Bwana
Ninajua katika kunena, katika kutenda, katika kufikiri, nimekukosea sana. Lakini nakuomba Bwana ukanisamehe.
ukanisamehe, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, cha uzima.
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, cha uzima.
Amina. Utanyamaza nikuombee. Bwana Yesu, Mungu aliye mbinguni, nasema asante kwa ajili ya siku hii Bwana. Asante kwa ajili ya mama huyo ambaye amekupokea Bwana, ukawe Mungu na Mwokozi wa maisha yake. Na kushukuru kwa ajili ya maisha ya mama huyo ambaye leo ametambua kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu. Nasema asante kwa ajili ya kizazi chake, kwa maana amepitia mitihani mingi, lakini kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, hukumwacha, hukumtupa, hukumtenga, uliendelea kumtunza katika magumu. Pengine amekosea katika Katika kutenda, lakini Mungu wewe ni wa rehema. Ninakuomba Bwana ukapate kumsamehe Mungu, maana ulisema katika maandiko yako matakatifu utaibadilisha dhambi hata kama itakuwa nyekundu kama damu na itakuwa nyeupe kama saruji. Bwana, mtoto wako namleta mikononi mwako, ninamkabidhi akawe salama, akawe salama. Ninaenda kinyume na nguvu zote za ibilisi kumrudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kila kinyume na nguvu zote za giza zilizoko mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja kila madhabahu ya ibilisi iliyoko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila milango yote ya giza iliyofunguliwa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga kila milango ya shetani ya kujitokeza katika uzao wake katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka wakfu maisha yake, ninaweka wakfu kila kitu anachokifanya katika jina la Yesu Kristo. Ninaona Roho wa Mungu ananionyesha leo moto unawaka mahali hapa. Roho wa Mungu ananiambia leo vifungo vyote vinavunjwa. Roho wa Mungu ananiambia leo mama unaenda kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu mwenye nguvu, sante Jehova muumba mbingu na dunia. Ninasema sante kwa ajili ya mama huyo, ninakushukuru kwa ajili ya familia hii, ninakushukuru kwa kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo. Mama sema amen.
Amen.
Sante Mungu, sante kwa ajili ya mama huyo. Mama, nachukua nafasi hii naenda kuiombea nyumba. Roho wa Mungu ananiambia mahali hapa kuna mambo mazito sana. Roho ya Mungu ananiambia mahali hapa ni madhabahu pa shetani. Roho wa Mungu ameniambia mahali hapa kuna maagano ya damu. Roho wa Mungu ananiambia mahali hapa kuna shida kubwa. Ninaomba mama ufumbe macho yako na kisa niende kuombea eneo hili niweze kung'oa madhabahu ya shetani mahali hapa katika jina la Yesu. Ninavunja kila madhabahu ya ibilisi mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Naona neema ya Mungu leo, naona akifunguliwa mahali hapa, naona baraka zikitua mahali hapa. Baraka, baraka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zikashindwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Akapate uponyaji, akapate uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, haleluya! Nguvu zote. Mama, mama, naona Roho wa Mungu ananishuhudia niende madhabahuni, nitarudi kesho. Haleluya.
Mbona unaachia
Amina, amina mama, amina. Jina la Bwana libarikiwe.
mchungaji? Mbona katikati ya ibada?
Katika jina la Yesu.
Mchungaji, mchungaji!
Mama, huduma itaendelea kesho mama, katika jina la Yesu Kristo.
Jamani, mitihani gani? Hata mchungaji naye kaondoka katikati ya ibada.
Mara nyingine hapa Kilingeni ni kwa aibu tu na kuhurumia tu mama. Ni kitu gani kingine kimekuleta Kilingeni kwa mganga Kijola?
Ni kweli nimerudi mganga. Shida yangu ni ile ile tu, sina shida nyingine. Ila mganga, naomba nikuulize swali. Ni kwa nini ulikataa zile hela na kunifukuza hapa Kilingeni kipindi cha nyuma?
Kwa akili zako unazofikiria, mimi naweza kweli kukataa milioni 1 bila sababu?
Ni sababu gani iliyokufanya ukatae?
Kile kibibi
Ni kibibi gani hicho?
ni kibibi tu, kipo kifupifupi hivi cheusi, kilinitisha kikanipiga biti. Ndio sababu ya mimi kutokutibia wewe na kukataa pesa. Mi kwa akili zangu nisingeweza kukataa hela ile.
Lakini mganga Kijola, huyo bibi iweje akutishie na ikiwa we ni mganga?
Unamwogopa?
Awe, mi ni mganga Kijola mwenye koo tatu. Sio kwamba mimi namuogopa, ila sitaki vita, sitaki shari na mtu. Mimi mganga Kijola sitaki shari na mtu, sitaki vita mimi, mvurugano sipendi kabisa yani. Mimi ningekusaidia wewe, pengine mpaka sasa hivi ningekuwa kwenye matatizo. Lakini mimi sio kwamba namuogopa.
Sawa, naomba basi unisaidie, nimerudi tena.
Mimi nitakusaidia kumfufua yule mwanao.
Sawa, mimi nitashukuru sana ukinisaidia.
Lakini sasa ile pesa ipo,
Pesa ipo, sijatumia
hujagusa hata kidogo.
hata sentano, sijagusa.
Mi napenda watu wenye akili kama nyie. Hapo mi naenda kukusaidia tu vizuri, usijali.
Sawa, nitashukuru sana mganga,
Ina shida, ina shida.
nakutegemea sana.
Usijali bi mkubwa. Watu wenye akili kama nyie ndo nawapendaga. Alafu juzi nilikuwa kuchukua dawa, nimeotesha hapa kwangu, kwa hiyo hainisumbui sasa hivi. Hii dawa inatibu magonjwa mengi. Ukiumwa tu wewe njoo kwa mganga Kijola, mimi nitakutibia.
Sawa mganga.
Inaitwa msunsuria. Hiyo hapo.
Ah.
Nimechukua mti huo kwa sababu ya matatizo mbalimbali. Unatibu magonjwa mengi kweli huo. Wewe ukiumwa tu nione mganga Kijola.
Sawa mganga.
Na huko sasa kwenu huko ninakoenda kufanya kazi, naenda na mzizi wa huo mti. Nimeutoa mbali kweli, unafanya kazi huo na hicho kibibi hicho. Sasa hivi sikiogopi hata kidogo. Kije kishoboke sasa uone. Kitauchuna, yani kikijitokeza. Mimi ndo mganga Kijola mwenye mizimu ya koo tatu. Ukiwa unaongozwa na Raka Taraka TV, huo ndo mzimu wangu mkubwa ninaokubali.
Aha.
Mimi ndo mganga Kijola bwana. Hebu iangalie vizuri hiyo dawa kama unaweza kuimaki. Unauona vizuri?
Nauona ndio.
Huo ndo msunsuria. Msunsuria unatibu matatizo mengi kweli.
Sawa, nitashukuru.
Sasa inabidi twende nyumbani, lakini sasa itabidi niende na mzizi. Mzizi wa msunsuria, kiboko ya matatizo. Hadi kile kibibi kikijichuza tu, kikijichokonoa tu, kijitokeze kwetu, tunakimaliza, tunapiga pu, kuisha habari, tunaenda kufanya kazi yako.
Hamna shida mganga.
Kama hela ipo, mi naenda kutatua tu hilo tatizo, haina noma. Webi mkubwa, huku umefuga nini huku? Au ndo umefuga vile vijini, ndo unahifadhi vibibi vile?
Hamna, hicho ni chumba cha mpangaji.
Pangaji, mbona kuna kufuli hapa na limeshaharibika ilio? Fumukeni kama mpo. Fumukeni kama mpo.
We bi mkubwa, mbona choo chako kinanuka?
Nimekifanyia usafi lakini mganga.
Ah, we utakuja fanya usafi. Tukitoka hapa inabidi ukasafishe huko. Nikimaliza kazi yangu inabidi usafishe huko.
Sawa.
Fumukeni kama mpo. Sasa tunaianza kazi yako bi mkubwa.
Hamna shida.
Lakini sasa njulu, pesa, mbongo, namaanisha kale kaela kapo.
Haijatumiwa, ipo.
Kapo kweli?
Ndiyo.
Inabidi nijue mapema kwa sababu kuna wateja wengine bwana, ukimhudumia tu ukapiga sokomoko zako, mnaanza kusumbuana kila siku kwenye milango yao, kon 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 kon, alafu anaanza kukuvimbia, yani anavimba, yani anajiona mwamba, anajikuta yeye ndo yeye. Wakati huo tatizo lake limeisha
Hamna, mi sitakusumbua na hela yako iko vile vile.
vile vile tu. Nimependa hiyo, nimeipenda. Sasa bi mkubwa, huu ni muda wa kupiga kazi. Nahitaji tufanye kazi.
Sawa.
Kazi juu ya kazi, hapa kazi tu, kazi iendelee. Sawa?
Sawa.
Kaa huko. Nakuwa mzito mzito bi mkubwa, we vipi? Usiwe mzito mzito. Sawa? Shakwambia muda wa kazi umefika, inabidi uwe comfortable. Hapa kazi tu, kazi iendelee. Sawa bi mkubwa?
Sawa.
Lakini sasa hela ipo kweli?
Ipo mganga, sijatumia hata shilingi.
Haina shida, tunaianza kazi yako bi mkubwa.
Tashukuru sana.
Mi ndo mganga Kijola.
Nafahamu.
Nimekuja nikiwa nimeambatana na mizimu yangu ya koo tatu, ikiwa inaongozwa na mkubwa wao sasa Laka Talaka TV. Sijui tunaelewana bi mkubwa? Usiwe na mawazo mabaya kwamba huenda nitakutupa tu njiani. Mimi nipo kwa ajili yako kukusaidia.
Sawa, tashukuru.
Mizimu yangu ya koo tatu haishindwagi kitu. Fumkeni kama mpo, fumkeni niwaone. Bi mkubwa, mimi hapa naianza kazi ya Bi mkubwa, umenifinya.
Hapana, mi sijakufinya. Mikono yangu hii huku nitakufinyaje huko?
Umenifinya bi mkubwa. Naomba tufanye kazi.
Sawa.
Mganga Kijola. Ndio, nawasikia. Ndio. Uwe bi mkubwa, acha masiara.
Mganga, mi sijakufinya.
Umeanza mazoea bi mkubwa, eh? Umeanza mazoea. Punguza mazoea bi mkubwa. Siku mbili tatu tu hizi tumekutana ushaanza kunizoea, si ndio?
Sijafanya kitu lakini.
Hujafanya kitu wakati umenifinya huu. Tufanye kazi. Hapa kazi tu, kazi iendelee, hakuna kingine, sawa? Mizimu yangu ya koo tatu haijawahi kufeli popote. Kila tatizo tu linalokuja mimi nalitatua. Mimi ndo mganga Kijola. Au ndo umeshaanza kunitumia kile kibibi chako kile? Mama we. Bi mkubwa. Bi mkubwa nakuheshimu bi mkubwa. Nakuheshimu, tuheshimiane bi mkubwa.
Sasa nimefanya nini?
Wewe huoni kilichotokea hapa mpaka vidole vimejichora hapa, wewe huoni mkofi huo? Bi mkubwa, Kuwa makini na tufanye kazi. Na kuheshimu, naomba uniheshimu. Unasikia? Mama, mama. Makofi yanawasha hayo. Hivi bi mkubwa una mikono mingapi wewe? Una mkono wazia au ndo umeanza kunitumia kile kibibi? Umeanza kunitumia kibibi kile?
Mimi sijui chochote mganga.
Mama, mama, mama. Mama. Mama, mama, mama. Kanipiga kofi la moyo. Kanipiga bao. Mama, mama. Wapi? Huyu si hajajitokeza ananifinya finya afu bi mkubwa. Tabia zako mimi nimezichoka na sirudi tena hapa. Mama. Kanipiga bao la moyo. Kanipiga bao la moyo. Bi mkubwa mchawi wewe, wewe mchawi, mchawi. Wewe mchawi. Na ukome kunifuata kilingeni.
Jamani,
Hiyo pesa yako siitaki. Mchawi tu wewe.
mimi nimefanya nini lakini? Mbona na mitihani hivi? Nimempiga saa ngapi? Nimemfinya saa ngapi? Mungu mwenyewe utaangalia.